Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Kuwavisha kofia kwa ngazi ya udaktari
Vishwa tayari kofia, anavikwa kofia ya udaktari, ambapo kuanzia leo hatutamuita Askofu Shukrani Gaisoni Mwanja, badala yake tutamuita Daktari Shukrani Gaisoni Mwanja.
na Mungu Baba, lakini pia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Profesa Erasto Maganga ninawatunuku shahada ya uzamivu leo tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2024, muda huu wa jua kupunga, kuwa tangu sasa ninyi nyote wanne mmekuwa madaktari kutambulika duniani kote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ongeza makofi mengi na vigelegele.
Kabidhi vyeti vyao. Hatumwiti askofu tu, usianzie askofu, anza Dokta Askofu Shukrani Gaisoni Mwanja, wote hao. Anza Dokta Magwaza, Dokta Mwasenga, Dokta Mwasile. Hawa sasa hivi ni madaktari rasmi kabisa. Na iko hivyo kwa mujibu wa sheria. Naitwa Profesa Erasto Maganga, ni mhadhiri katika chuo cha theolojia cha Jerusalem Pentecostal Bible College. Tumekuwa na mahafali ya kukamilisha masomo kwa wachungaji waliokuwa wanachukua ngazi ya udaktari. Wamekamilisha na wamepata vyeti vyao sasa. Kwa hiyo tunawatia moyo kwamba waendelee katika kazi ya Mungu wakiwa na hiyo elimu kubwa. Nitoe wito, kwa kuwa serikali yetu inapenda wachungaji wote wapate elimu, tena hii elimu ya juu, wawe na uelewa mzuri kwa habari ya utendaji kazi yao, wasije wakachanganya mambo ya neno la Mungu na siasa. Tunaendelea kutoa wito kwa wachungaji wote ambao hawajapata neema ya kusoma, basi tunawakaribisha waweze kuanza masomo yao, ambapo tumewarahisishia sisi, huwa tunawafuata kule walipo. Masomo ambayo tunayafundisha ni silabasi ile ile ya vyuo vyote duniani. Silabasi duniani inajulikana. Tunakuwa na masomo karibu 50 kwa ngazi ya degree ya kwanza, lakini tunakuwa na masomo 16 kwa ngazi ya uzamili, yani masters, na tunakuwa na masomo 16 kwa ngazi ya udaktari, yani PhD. Kwa hiyo uelewa wa kazi unayoifanya huwa ni jambo muhimu sana, kwa sababu pasipokuwa na elimu ya kile unachokifanya basi utakuwa unafanya kwa kubahatisha. Lakini ukifanya hali ukiwa unaelewa misingi yake, unaelewa miiko yake, unaweza ukafanya kwa weledi mkubwa sana.
Shukrani Gaisoni Mwanja, mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Agano la Ukombozi. Mungu, leo tulikuwa tunahitimu na tulikuwa tunatunukiwa hivyo vyeti ama cheti cha udaktari katika masomo ya theolojia. Namshukuru Mungu sana ambaye ametufanyia mambo makubwa. Wapo watu ambao wananifahamu, wanafahamu historia yangu, wanafahamu mimi nimetoka wapi, nimezaliwa wapi, wanafahamu mazingira ambayo nimeishi. Na ni ajabu kama hata leo wanaposikia kwamba naitwa Dr. Shukrani Mwanja, ni kama ni ajabu kwa sababu ni kitu ambacho hakikutarajiwa na hakuna aliyewahi kufikiria. Lakini nimejifunza vitu vingi na nimefurahi sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo hata mimi binafsi sikuwahi kuitarajia. Kupitia elimu hii ninaahidi na iahidi dunia kwamba mimi nitakuwa sehemu ya watu watakaounganisha jamii kwa namna mbalimbali. Naamini kupitia elimu hii sasa ninakwenda kuwa sehemu ya kuelimisha dunia kuhusu Mungu.
Jambo limenitia hamasa kubwa sana hata mimi niweze kusoma nikafikia hadhi ya udokta. Pia limenifundisha sana hili jambo Kuelewa misingi ambayo ninatakiwa kuisimamia ninapokuwa mtumishi. Nikajua msingi wangu wa kusimama katika wokovu na kuitetea jamii na kuwatetea Watanzania wote ili wamjue Mungu, waondokane na mambo mabaya.
Viongozi wa CPCT ni kuona tuna wasomi wengi, watumishi wa Mungu kwenye umoja wetu. Tunajua sasa hivi tunaenda kwenye kizazi ambacho kinataka kipate watu wanaomjua Mungu sawa sawa. Nyinyi mmekuwa mfano mzuri kwa kweli. Kwa niaba ya ofisi yangu niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tifu Baba yetu wa mbinguni, Bwana unayeishi, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao walijidhabihu wakatoa maisha yao yote kwa ajili ya elimu hii ngazi ya udaktari. Asante Baba yetu unayeishi, kazi ni njema, nami kama mtumishi wako sasa ninawaleta mikononi mwako. Baba, ukaendelee kuwalinda, Baba, ukaendelee kuwatunza na wakatuzalie matunda yaliyo mema kwa kizazi hiki cha sasa, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, waepushe na mabaya yote. Baba, ukawatunze ili wawe faida kwa kanisa la leo. Asante Mungu kwa sababu wewe ambaye ulianza pamoja nao, nina imani hata mwisho utakuwa mwema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu. Ninaamini kazi si bure, una jambo kwa ajili ya watumishi wako. Mimi nawabariki sasa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Wanakuja na zawadi yao. Ehe, wanasema tumeleta zawadi ya mama, zawadi ya baba. Wamebeba zawadi yao, zawadi yao, wamekuja. Ehe, ehe, hao ni akina mama, hao ni akina mama wa makao makuu, hao ni akina mama wa makao makuu. Nataka niwalete vijana wa makao makuu, vijana wa makao makuu pande akina baba wa Agano la Ukombozi Kagera kwa kumaliza katika ngazi ya udokita, wanasema wapi kikundi C? Wapi kikundi C? Wameshika bahasha yao.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.